Kabla ya utamu wa uhuru, Tanganyika ilikumbana na uchungu wa utawala wa kikoloni. Kwanza walikuja Wajerumani mwishoni mwa karne ya 19. Walichukua udhibiti wa ardhi, wakilazimisha mapenzi yao kwa watu wa Tanganyika. Kazi ya kulazimishwa na kodi kubwa ikawa njia ya maisha. Wajerumani walitaka kutumia rasilimali za eneo hilo kwa faida yao wenyewe. Hii iliwaacha wenyeji bila udhibiti wowote juu ya hatima yao. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Waingereza walichukua nafasi. Waliendelea na sera nyingi zile zile. Waingereza walipendezwa na uwezo wa kilimo wa Tanganyika. Walihimiza uzalishaji wa mazao ya biashara kama kahawa na pamba. Hata hivyo, mara nyingi hii ilikuwa kwa gharama ya mazao ya chakula yanayohitajika na wakazi wa eneo hilo. Watanganyika walitendewa kama raia wa daraja la pili katika nchi yao wenyewe. Walikuwa na ufikiaji mdogo wa elimu na huduma ya afya. Fursa za maendeleo zilikuwa chache. Chuki dhidi ya utawala wa kikoloni ilikuwa ikipanda mbegu za upinzani. Watu walitamani siku ambayo wangeweza kujitawala wenyewe. Katika kukabiliana na ukandamizaji, mwanga wa matumaini uliibuka. Mnamo mwaka 1954, kijana Julius Nyerere alianzisha Muungano wa Kitaifa wa Tanganyika au TANU. Hii iliashiria hatua muhimu katika mapambano ya uhuru. Ujumbe wa TANU ulikuwa wazi: Tanganyika kwa Watanganyika. Nyerere, mwalimu shuleni mwenye mvuto, alipanda haraka cheo. Alikuwa sauti ya waliokandamizwa, akielezea hamu ya watu ya kujitawala. Ujumbe wa TANU ulisikika kote nchini. Watu kutoka kila aina ya maisha walijiunga na harakati hiyo. Wakulima, walimu, wanafunzi na hata baadhi ya machifu waliona katika TANU nafasi ya maisha bora ya baadaye. TANU ilitumia njia zisizo za vurugu kufikia malengo yake. Waliandaa mikutano na maandamano wakidai kukomeshwa kwa utawala wa kikoloni. Pia walishiriki katika kutotii sheria, wakisusia bidhaa na taasisi za Uingereza. Harakati hiyo ilipata kasi na kuwa nguvu kubwa ya mabadiliko. Mamlaka ya Uingereza, ambayo mwanzoni yalipuuzia, sasa yalikuwa yanakabiliwa na changamoto kubwa. Julius Nyerere hakuwa mwanasiasa tu, alikuwa mzungumzaji mahiri. Maneno yake yaliwasha mioyo na akili za watu wa Tanganyika. Aliongea kuhusu uhuru, uhuru na hitaji la umoja mbele ya ukandamizaji wa kikoloni. Hotuba za Nyerere zilikuwa zaidi ya maneno matupu, zilikuwa wito wa kuchukua hatua, zikiwasihi wananchi wenzake wainuke na kudai haki yao ya kuzaliwa. Aliongea kuhusu heshima na kujithamini vinavyotokana na uhuru. Alisisitiza umuhimu wa elimu na bidii katika kujenga mustakabali mzuri kwa Tanganyika. Kote nchini, watu walisikiliza kwa makini maneno yake kwenye redio zilizokuwa zikipasuka. Walishiriki hotuba zake, wakieneza ujumbe wake wa matumaini na ukombozi. Uwezo wa Nyerere wa kuungana na umma kwa kiwango cha hisia ulikuwa muhimu katika kuimarisha harakati za uhuru. Alikuwa ishara ya matumaini, mtu anayeunganisha katika mapambano ya uhuru. TANU ikiongoza, mapambano ya uhuru yalipata kasi. Harakati hiyo iliandaa maandamano na mikutano ya amani kote nchini. Maelfu ya Watanganyika, wakichochewa na maono ya Nyerere, walijiunga na wito wa uhuru. Waingereza, wakikabiliwa na shinikizo linaloongezeka ndani na kimataifa, walianza kutambua kuwa wimbi lilikuwa limegeuka. Pepo za mabadiliko zilikuwa zikivuma kote Afrika, na Tanganyika haikuwa tofauti. Serikali ya Uingereza ilianza kufikiria uwezekano wa kutoa uhuru. Walijua hawawezi kushikilia koloni lao milele. Hata hivyo, njia ya kuelekea uhuru haikuwa bila vikwazo vyake. Kulikuwa na wale waliokuwa ndani ya utawala wa Uingereza waliopinga mabadiliko. Waliogopa kupoteza madaraka na ushawishi wao. Pia kulikuwa na migawanyiko ndani ya Tanganyika yenyewe. Baadhi ya viongozi wa makabila ambao walikuwa wamefaidika na muungano wao na Waingereza walikuwa wanasita kukumbatia uhuru. Sehemu ya tano kwenye meza ya mazungumzo, njia ya uhuru. Harakati za uhuru zilipopata kasi, serikali ya Uingereza ilikubali kufanya mazungumzo na TANU. Julius Nyerere kama kiongozi wa TANU alichukua jukumu muhimu katika mazungumzo haya. Alikuwa mpangaji stadi na mzungumzaji, akiwa makini kila wakati na mahitaji na matarajio ya watu wake. Mazungumzo yalikuwa magumu wakati mwingine. Waingereza walikuwa wanasita kuachia udhibiti kabisa. Walitaka kulinda maslahi yao, hasa katika biashara na uchumi. Nyerere, hata hivyo, alisimama imara. Alisisitiza uhuru kamili na mamlaka kamili kwa Tanganyika. Baada ya miezi ya mazungumzo, makubaliano yalifikiwa. Serikali ya Uingereza ilikubali kuipa Tanganyika uhuru. Tarehe 9 Desemba mwaka 1961, iliwekwa kama tarehe ya kukabidhiwa rasmi madaraka. Ilikuwa tukio muhimu, kilele cha miaka ya mapambano na kujitolea. Mnamo tarehe 9 Desemba mwaka 1961, mitaa ya Dar es Salaam, mji mkuu wa Tanganyika, ilikuwa bahari ya nyuso zenye furaha. Maelfu walikusanyika kushuhudia wakati wa kihistoria tangazo rasmi la uhuru. Bendera ya Uingereza iliposhushwa kwa mara ya mwisho na bendera ya Tanganyika ikapandishwa, wimbi la furaha lilipita katikati ya umati. Julius Nyerere, mbunifu wa uhuru, alihutubia taifa. Sauti yake iliyojaa hisia ilisikika kupitia vipaza sauti. Aliongea kuhusu mapambano marefu na magumu ya uhuru, akitoa heshima kwa kujitolea kulikofanyiwa na Watanganyika wengi. Pia alisisitiza changamoto zilizokuwa mbele, kazi ya kujenga taifa jipya kutoka mwanzo. Sherehe ziliendelea hadi usiku wa manane. Muziki ulijaza anga na watu walicheza mitaani. Kwa mara ya kwanza katika historia yao, Watanganyika walikuwa mabwana wa hatima yao wenyewe. Mustakabali ulikuwa wao kuunda. Ilikuwa wakati wa matumaini makubwa na matumaini. Ndoto ya uhuru ilikuwa imetimia. Furaha ya uhuru ilifuatiwa na ukweli wa ujenzi wa taifa. Tanganyika ilikabiliwa na changamoto nyingi. Urithi wa ukoloni ulikuwa umeacha nchi ikiwa na umasikini ulioenea, ujinga na ukosefu wa miundombinu. Kujenga taifa imara na lenye ustawi kungetaka juhudi kubwa. Mojawapo ya kazi muhimu zaidi ilikuwa kuboresha mfumo wa elimu. Chini ya utawala wa kikoloni, ufikiaji wa elimu ulikuwa mdogo. Nyerere aliamini kwamba elimu ndio ufunguo wa maendeleo. Serikali yake iliwekeza sana katika kujenga shule mpya na kufunza walimu. Kipaumbele kingine kilikuwa kukuza uchumi. Tanganyika ilitegemea sana mauzo ya nje ya kilimo, ambayo ilifanya iwe katika hatari ya kushuka kwa bei za kimataifa. Serikali ya Nyerere ilitafuta kubadilisha uchumi kwa kukuza viwanda na kuvutia uwekezaji wa kigeni. Mchakato wa ujenzi wa taifa haukuwa bila matatizo yake. Mvutano wa kikabila ambao ulikuwa umekandamizwa chini ya utawala wa kikoloni uliibuka mara kwa mara. Kudumisha umoja na utulivu katika nchi yenye makabila mbalimbali ilikuwa changamoto ya mara kwa mara. Nyerere aliona Tanganyika ambapo umoja na usawa vinatawala. Aliamini kwamba makabila mbalimbali ya nchi yanaweza kuishi na kufanya kazi pamoja kwa amani. Ili kufikia maono haya, aliendeleza sera ya ujamaa, neno la Kiswahili linalomaanisha undugu. Ujamaa ulikuwa msingi wa kanuni za maisha ya pamoja na kujitegemea. Ilihimiza kuanzishwa kwa mashamba ya pamoja, inayojulikana kama vijiji vya ujamaa, ambapo watu wangefanya kazi pamoja na kushiriki matunda ya kazi yao. Nyerere aliamini hii ingekuza umoja na maendeleo ya kiuchumi. Ingawa ujamaa ulikuwa na nia njema, utekelezaji wake ulikabiliwa na changamoto. Kuhamishwa kwa nguvu kwa baadhi ya jamii kwenda vijiji vya ujamaa kulisababisha chuki na kuvuruga. Mafanikio ya kiuchumi ya vijiji yalikuwa mchanganyiko, huku baadhi vikifanikiwa huku vingine vikipambana. Licha ya mapungufu yake, ujamaa ulionyesha hamu ya dhati ya Nyerere ya kuunda jamii yenye haki na usawa zaidi. Maono yake ya umoja na kujitegemea yanaendelea kuungwa mkono na Watanzania wengi leo. Zaidi ya miongo sita baada ya uhuru, Tanzania inasimama kama ushuhuda wa mapambano na kujitolea kwa watu wake. Nchi imekabiliwa na changamoto zake, lakini pia imepiga hatua kubwa. Umasikini umepunguzwa, viwango vya kusoma na kuandika vimeimarika, na miundombinu imeendelezwa. Tanzania imeendeleza utamaduni wa amani na utulivu, jambo ambalo ni nadra katika eneo ambalo mara nyingi huathiriwa na migogoro. Pia imechukua jukumu kubwa katika masuala ya kikanda na kimataifa, ikikuza amani na ushirikiano. Urithi wa uhuru ni mgumu. Wakati changamoto zikiendelea, Tanzania imepiga hatua kubwa katika safari yake ya kuwa taifa lenye ustawi na usawa. Roho ya uhuru, ndoto ya uhuru na kujitawala inaendelea kuhamasisha vizazi vya Watanzania. Taifa linaposonga mbele, linabeba masomo ya zamani, ukumbusho wa mapambano magumu ya uhuru na umuhimu wa umoja, maendeleo na haki ya kijamii.